Mheshimiwa Cabinet Secretary Musalia Mudavadi amewasili wakati kanisa lilikuwa linamuka kwa heri ya mwisho. Asante. Unashangaa nini kinaendelea mahala hapa? Huo msafara ulikuwa unapeleka Prime Cabinet Secretary Church. Tunasema karibu. Tunasema karibu. Tunasema karibu Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa ametoka na ni kanisa ambalo limepeleka mizizi katika kaunti.
Kwa mambo ambayo inafuatilia, kwa sababu tulipokuwa hapa kwa mkutano kwa shule ya Bulupi, tulipokuwa pale tulikuwa tunaulizana na wapi mwenzetu mwingine hatujamuona. Kumbe ndio siku hiyo kifo kilikuwa kimempata. Na yeye alikuwa mwanachama shupavu, na ya Mungu hatujui, lakini kama cha UDA tulikuwa tumepanga na wametoa utaratibu kulingana na orodha wa IEBC kwamba nomination ya UDA itafanyika tarehe 20 mwezi wa Septemba. Hiyo sasa ilikuwa orodha ambayo imetolewa. Kwa bahati mbaya kifo kimeingia katikati. Tunataka tu tuwasihi kwamba kwa wakati huu mgumu tukishaombeleza, na waomba wakaaji wa Malava tushiriki kwa hiyo nomination ili kupitia kwa chama cha UDA ambacho kilikuwa chama cha Malulu Injendi, kilikuwa chama cha Andanje, ni chama cha Mheshimiwa Mudavadi na ni chama ambacho kinashikana na chama cha ODM kwa serikali. Tusaidiane ili kwa mapenzi ya Mungu tupate kiongozi ambaye atachukua nafasi. Na kuna by elections 7 zinafanyika katika Kenya hii. Mimi nataka niwaambie kuna by elections 7. Kuna ile ya Kasipul huko upande wa Nyanza. Alafu kuna ile ingine ni gani? Ugunja tena upande wa Nyanza. Mimi nataka niwaulize, kweli kuna mtu atapeperusha hiyo apenye kama hatakuwa karibu na chama cha ODM? Na hapa ODM wamepeana heshima, wamesema kwa sababu tuko kwa serikali moja tufanye kazi pamoja. Ndio kwa sababu mnatuona tumesimama hivi, tuko kitu kimoja. Sasa ni kwa nini huyu jamaa wanaita Wamunyoro hajasimamisha mtu kule Nyanza, Ugunja, hajasimamisha mtu Kasipul, lakini ameona akuja kusimamisha Malava? Muluya baborandi bakola hikibere ni kidoto. Mbona hasimamishi huko? Anatafuta nini kwa watu wa Malava? Imetosha? Mumenielewa kabisa? Mumburiye. Sasa nimeona wengine wanazungumza hapa, wanasema mtengeneze nomination yenu na wako kwa chama kingine. Badala ya kuzungumza nomination ya chama chao, wanakuja kuzungumza nomination ya UDA. Simufanye yenu huko. Hata wengine hawana candidates, ni candidate moja, alafu anadanganya hapa ati mufanye nomination, na wao wana candidate moja tu. Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa, walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto hapa hapa.
Walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto. Na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia. Unajaribu kurusha maneno ya kumdharau. Na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli. Kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri, jioni, akilala anaota ukabila. Sasa wewe ulitoroka na yeye, ukaenda na yeye, unakuja kulaumu Ruto. You are the one who walked away from Ruto. So don't blame Ruto.
Tunataka tuwe na siasa ya heshima. Ukienda hapa chini kwa jirani zetu, kwa mzee Raila, hupati waheshimiwa vijana ambao wanatakikana kutoa heshima, kwa sababu kesho sisi tukiondoka, wao ndio watachukua nafasi yetu. Huwezi kuwapata wakirushia chepechepe kwa mzee Raila. Ukienda hapa mlimani, huwezi kupata wanasiasa chipukizi wakirusha chepechepe kwa Rais Ruto. Mpaka kule pwani iko hivyo. Ni hapa kwetu tu ndio kila mtu anajua, kila mtu anaweza.